Mwanamke yuwala, sababu ya kula, mimi nisipokula huyu mtoto tumboni atapata tabu. Sikiza vizuri hapa, mimi nisipokula huyu mtoto tumboni atapata tabu. Sio mimi nisipokula, kuna tofauti. Kuna yeye, mimi nisipokula na hii mimba mimi nitadhoofika. Mimi nisipokula, yani mwanamke sio mimi, mwanamke yuasema mimi nisipokula huyu mtoto tumboni atafanya nini? Atapata tabu. Mimi nisipokula huyu mtoto hatopata maziwa. Kwa hiyo yeye hawa wawili wote wala, kwa sababu kumwogopea nani? Mtoto. Lazima wakati wa kulipa watoe na fidia. Lakini kama yule mwenye mimba alisema mimi kama sitokula nitadhoofika, mimi siwezi kukaa na ndaa, yeye atakula na wakati wa kulipa hana fidia. Na yule mwenye kunyonyesha sema mimi nisipokula sitopata maziwa, hayatoteremka kwenye kiwele, yani kifua. Yeye wasema mimi nisipokula sitopata maziwa ya kuweza kunyonyesha. Huyu na yule wa kwanza watakula na hawana kutoa fidia. Na wewe uliomuona mtu yuwazama ukasema mimi siwezi kumuokoa, mimi mwenyewe taabani mpaka mwanzo ninywe maji, twakwambia kunywa, lakini baadaye utatoa fidia. Na wewe uliomuona mtu aloanguka kwenye gari, hukumu ni hiyo hiyo.